Mtazamaji wangu, sasa naenda kuchukua mishikaki yangu. Kama mnavyoona haijakauka sana, na hivyo mimi ndo nataka, yani haijakuwa dry kupitiliza. Na nitatupia vitunguu tu. Alafu baada ya hapo sasa nitachukua masala yangu nitaweka kwenye sehemu yangu ya kusavia. Na kama mna kumbukumbu nzuri, hatukuchanganya ile chumvi, sasa hivi ndo tutachanganya. Tunachanganya ya mwisho chumvi, manake chumvi inalainisha nyanya, inalainisha salad, na hatutaki ikue kama kachumbari, tunataka salad ikue kama salad. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kitu cha mwisho cha kuchanganya, na nilikuwa nimeshaweka limao yangu, lakini unaweza kuweka vinegar. Na mili yetu iko tayari. Tuna mishikaki yetu ya kuku, tuna chips masala, lakini pia tuna saladi yetu. Mtazamaji, kama ndo kwanza umewasha kipindi chako, haujachelewa. Kipindi hewani ni Twende Jikoni, na tulikuwa tunaandaa chips masala pamoja na mishikaki ya kuku. Mishikaki ya kuku inaandaliwaje? Mishikaki ya kuku inaandaliwa kwa urahisi sana, na viungo nilivyotumia leo sio viungo vingi, ni viungo tu unaweza kuwa navyo nyumbani. Nimechukua kuku wangu, nikachukua kitunguu saumu, chumvi, limao, curry masala pamoja na Royco mchuzi mix, nikachanganya kila kitu. Na chips masala wangu nimechukua ketchup, nimechukua chumvi na limao na curry masala tena, nikachanganya, nikaweka. Na salad nikatengeneza tu kiurahisi. Wala kupika sio ngumu hivyo tunavyodhani, lakini pia kama pia umepata wageni wa ghafla au unaona uvivu kupika na kukaa jikoni kwa muda, hii menu ndo perfect for you. Lakini leo nitaenda kula na nani au nitaenda kubonga story na nani? Sasa hivi hiyo ni surprise. Sasa hivi tupate break fupi, alafu tuende jikoni. Mnanijua sina sifa ya uchoyo, siwezi kupika nikala mwenyewe. Leo niko na nani? Leo niko na the famous Philly's Kitchen. Hawa wanajihusisha na mambo ya caterings, lakini pia mambo ya keki, ya maharusi, caterings za sherehe kuanzia send off, harusi yenyewe, nika, yani you said it, mambo yote ya chakula wao tunaojua. Philly, kwanza karibu sana jikoni kwangu. Karibu Twende Jikoni.
Asante sana. Asante kwa mwaliko.
Karibu sana. Leo mimi nimekuandalia chips masala, nimekuandalia kuku ya mshikaki, nimekuandalia na salad. So karibu sana, please enjoy. Nimekutengenezea na juice.
Thank you.
Kwa hiyo enjoy kabisa.
Asante sana, vinavutia na vinanukia.
Karibu sana. Mimi nakujua umeshabobea kwenye hizi vitu, kwa hiyo wewe will be the judge kama saa ingine imekolea chumvi au imepungua chumvi.
Asante.
Si unajua mambo ya jikoni.
Sawa sawa.
Philly, niambie, what's your favorite food?
Mimi binafsi niko tofauti. Napenda sana mboga za majani, napenda sana salad.
We. Okay.
Kwa mara nyingi sana huwa napenda kwenda sana na vitu ambavyo
Healthy.
healthy. Sawa sawa.
Okay.
Kwa nilichofurahia zaidi hapa leo tunakutana na kuku ambaye hajawa deep fried, amechomwa.
Yeah.
Kwa hiyo which is kwangu mimi ni sawa kabisa.
Amechomwa. Yeah.
Ukiangalia upande wa pili, a lot of salad, kwa traffic light inaruhusu kabisa ku move on.
Kuna salad, yeah. Yeah. Na nilikuwa naambia watazamaji, kwa watu ambao wanafanya diet wanaweza kuweka hivyo kwenye oven alafu wasonge labda na ugali na mchicha wale hivi na kuku. Kwa hiyo na imetokea kwamba you love it healthy au labda kuna ugonjwa or anything?
Sawa sawa. Both. Kwanza ni nakuwa ni overweight mimi mwenyewe na nina mwili wa kunenepa sana. Kwa hiyo naangalia, kwa hiyo kwa namna moja nyingine pia na kujikinga na maradhi ambayo yanatokana na ulaji.
Okay. Kweli kweli kweli, it's very important.
Kwa hiyo ya wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Kuliko tiba, yes.
Yes.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Please jisavie kwanza, manake mi nachanganyaga story alafu mwishoni nasahau hata kukukaribisha mtu.
Asante sana.
So niambie, chakula cha kwanza kabisa wewe kujifundisha kupika ni kipi?
Niweze kusema sikuwa sana na matabaka, lakini nilijitahidi nijue kila kitu, kwa sababu nimekuwa kwenye mazingira ambayo nimekuta watu wanapenda kupika nyumbani, especially mamangu.
Okay.
Mamangu pia ni caterer.
Okay. Nice.
Yes, miaka kama 27 sasa hivi anafanya, anahudumu hizo huduma.
Hapa pa Dar es Salaam?
Yes.
Nice.
Kwa hiyo sasa nimejikuta nikikua kwenye misingi ya kupenda kupika na kula vitu tofauti tofauti.
Kupika. Yes.
Kwa hiyo sikuichukulia kama kitu rahisi, lakini nilikichukulia kitu ambacho nahisi kama natamani kukifahamu.
Ni kazi, yes.
Kwa hiyo nikaweka passion pale na nikajikuta nimefuatilia.
Okay.
Kwa hiyo ukiniambia napenda kupika vitu gani, nashindwa kukujibu kwa sababu niko all over. Na kama ulivyosema nafanya cakes, kwa hiyo niko kote, kuna bake na pika.
Kote, yes.
Kwa hiyo sina
Kipi ulikianza ukasema labda nianze labda ku focus na keki alafu sasa nifike kwenye caterings au nianze na catering?
anza na keki kibiashara, lakini ukiuzungumzia kupika nahisi nilianza kupika, lakini sio kama kibiashara.
Okay.
Lakini nikajikuta nimekuwa inspired zaidi kwenye keki sababu ni kitu ambacho cha wachache.
Kibiashara, yeah.
Kwa niliona hiki kama ndio kinaweza kikanipeleka sehemu. Kwa nikaanza nacho zaidi kuliko chakula.
Yes. Yeah.
Nilipita self taught na kuwa groomed kupitia wazazi kama nilivyokuambia, and thereafter nikaingia shule kabisa.
Yes. Shule ya keki?
Shule ya keki hakuna Tanzania kwa upande wa chakula.
Ah.
Keki nilikuwa najitahidi kuifuatilia kupitia mtu ambaye aliniinspire kwa pale nyumbani. Tulikuwa tuna dada ambaye yeye alikuwa anatoka nje. Kwa once akijaga likizo, sababu nyumbani kwa kuna ovens, ana bake.
Okay. Ana bake, kwa hiyo wewe unajifundisha from there.
Yes, sasa you can imagine anapokuwa hayupo nini kinatokea. Mnaanza kumiss cake, mnasubiri labda hadi miaka 2 au moja arudi tena.
Arudi.
Yeah, sasa kuna mwaka ambao alirudi, nika sacrifice my time katika umri mdogo sana.
Yes. Ukajifundisha. How old? Miaka mingapi?
Nilikuwa nahisi kwenye 12 au 13.
Okay, ehe.
Yes. Na mimi ni wa mwisho kwetu. Kwa mimi ndo nilidedicate muda wangu pale.
Okay.
Kwa alivyokuwa akisafiri kaka zangu wananiambia wao sasa, wewe ndo uliona, kwa wewe ndo tupikie. Kwa hiyo wana donate huyu mayai, huyu sukari, huyu unga, mimi naingia kupika. Nguvu yangu mimi ni kupika hiyo, kubake.
Kupika.
Kwa hiyo wao waliona ni kitu cha kawaida, kumbe baadaye ndio kimeleta hiki kinachoendelea sasa hivi.
Na kuremba?
Hivyo hivyo alikuwa anakirudi sana, anaanza kuniletea vitabu kwa sababu ameona nimeonyesha interest. Kwa hiyo akawa anajaribu huko hakukuwa na vitu.
Kama zawadi.
Kwa hiyo alikuwa anajaribu kila akija, angalia nimchukulie kitu gani ambacho kinaweza kumfaa kwenye decorations. For the time being hakukuwa na maduka sana, vitu vingi vilikuwa hakuna. Lakini miaka nikirudisha kama 13 nyuma ndio miamko ilianza. At least na mimi nikaa nimejiweza, nikaenda hata Nairobi, at least kulikuwa kuna vitu, yes, yeah.
Kuchukua. Yes. Kwenye hii industry tunajua ni wamama sana.
Ndio.
How do you build trust na watu kukuamini kwamba wewe ni mtoto wa kiume lakini kazi yako ni nzuri au marketing ni ya mdomo?
Ni kweli ulichoongea ni sahihi. Ilikuwa ni ngumu, nilikuwa na compete nao na wasema. Lakini naweza nikasema kumbe inawezekana dunia imebadilika sana kwa kiwango kikubwa na watu wameona sana teknolojia inavyoenda na jinsi mifumo tofauti tofauti ya uzalishaji inavyokwenda. Mtu yote ambaye anaenda kwenye hoteli ana expect kumkuta chef mwanaume. Akiamini akimkuta, yes.
Kweli.
Kwa hiyo ile ndio imekuza hata kwenye upande huu.
It's true.
Mtu anasema huyu anafanya cake na ni mwanaume, basi ana win trust kubwa kuliko. Kwa hiyo ile pia ilisaidia kutupush kuonekana kwa haraka, na ndio maana mpaka sasa hivi bakers wa kiume ni wengi, pia ni wengi, na almost wao ndio karibia wanafanya vizuri kwenye soko. Kwa hiyo watu, yes.
Na wewe umeajiri wa kiume pia?
Na sisi kwenye upande wa bakery mwanamke uko mmoja au wawili, lakini the rest wote ni wanaume.
Okay, nice. Changamoto.
Changamoto zipo, upatikanaji wa vitu kidogo kulikuwa kuna shida, lakini kwa sasa hivi changamoto ambayo naweza nikasema ni kubwa zaidi ni Biashara yenyewe kutokupata thamani.
Karibu, karibu.
Kazi yetu sisi ni kama mchongaji, kazi yetu sisi ni ya ubunifu, lakini unakuta mara nyingi wateja wetu ambao tunazungumzia sisi ni sherehe, si ndio? Wateja wetu wengi wa sherehe hawafocus kwenye vitu kama cake. Wanatupia macho yao kubwa kwenye vitu kama vinywaji, labda uvaaji and all that. Wanajikuta sisi thamani ya keki tofauti sana Tanzania ukicompare na nchi kama Nigeria.
Inashuka. Lakini naona ni sasa hivi, manake zamani ilikuwa ni harusi hijaandaliwa kama haina keki, tena keki za huyu, za huyu, za huyu.
Hawakatai kuwepo kwa keki, ila wanakataa price utakaowapatia.
Ah, yes.
Unaona, hawaiangalii thamani, wanakuambia unga tu, hawaangalii time consuming unayotumia kutengeneza keki. For instance, kama kesho nina wedding, lakini imeanza Jumatano, kwa siku 3 naipambania labda 400,000 au 500,000 na una team nyuma, unaona kabisa haina thamani, lakini hauna jinsi kuliko usifanye. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tuna changamoto ya thamani na vifaa vyetu ni ghali pia. Kwa hiyo ndio shida kubwa.
Pia muda.
Yes.
Yeah. Lakini niambie, ilianza kwamba you really want to do this, ukaona kabisa mimi hili jambo ndo kitu nalolifanya, au labda ulisoma ukasoma vitu vingine alafu baadaye ndo ukasema hebu acha nijaribu hivi?
Hapa hadi naongea na wewe nina degree ya gender.
Gender.
Gender specialist mimi.
Okay.
Na bachelor degree in gender kwenye masuala ya maendeleo. Lakini nikakiacha cheti chuo, nikafocus kwenye hii biashara. Kwa jinsi gani maisha nilivyokuwa na passion na hiki kitu.
Yeah.
Nilifanya kazi, nikastop, nikarudi darasani. Kwa hiyo nikasoma, nikamaliza tena miaka 5, sio mitatu.
Mitatu.
Sababu nimeanza diploma, alafu nikaja degree. Kwa hiyo nimeonga miaka 5. Na nimerudi nikaendelea kufanya the same thing ambayo niliacha nyuma kabla ya kusoma. Kwa hiyo unaweza ukapata picha jinsi gani kwamba sifanyii kwa sababu ya ninafanya kwa sababu nina mapenzi na kinachokifanya.
Yes. Ya hela. Ndio, ndio.
Na umri nao niliouanzia. Kwa hiyo nimeanzia utoto kama vile mcheza mpira anaanza utoto anaenda mpaka kwa sawa na mimi.
Ukubwani.
Kwa nilianzia udogoni. Kwa siwezi kukiacha kitu ambacho nilikuwa nakifanya. Hata kama kuna break ya miaka 5 ambayo haikuwa break kwangu, sababu nilikuwa ninasoma na ninafanya, lakini sio kwa ukubwa ule kama baada ya kumaliza shule.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unasoma na ulikuwa unaendeleza kuna bake.
Yes, huku naendelea kubake kama kawaida.
Ulikuwa una sehemu, ulikuwa ni online tu?
Nilikuwa narudi nyumbani. Kwa hiyo na hakuna enzi hizo kulikuwa kuna Facebook hata hizi Instagram bado. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa narudi nyumbani jioni kama na receive order na jitahidi order zangu za siku 2 au 3 kabla, ili ni manage muda wa masomo plus muda ku deliver hiyo huduma.
Keki, ndio.
Yes. Kwa hiyo nilijitahidi kubanana sana hapo mpaka nikaweza kufanikisha. Lakini nilivyomaliza immediately 2012, 13 tu nilistruggle hapo kidogo kujipanga, 14 nikawa na first cake shop. My first cake shop kwa 2014.
Okay.
Yes, Kigamboni.
Ilikuwa wapi?
Yeah, kwa hiyo nikafanya
Cake shop ikakuwa ni bakery na mikate au ni keki tu?
hapana, ilikuwa ni cake shop, sio bakery. Ndio maana nikaita cake shop. Kwa hiyo only production ilikuwa inafanyika pale ni ya cakes, all kind of cakes kwa all occasions. Kwa hiyo siku deal na mikate wala vitu vingine. Though sio kwamba sivijui, navijua kwa sababu tayari nilishafanya kwenye field hiyo ya hoteli, tena upande wa pastry, kwa hiyo nikawa na deal sana na vitu vya uokaji tofauti tofauti.
Yeah.
Lakini focusing yangu ilikuwa kwenye cake.
Ikakuwa ni kitu kimoja, ni keki.
Yes.
Sasa when did you ukaona, you know what, nisibase tu na keki, niende sasa kwenye catering?
Kama nilivyokuambia, history inaonyesha mamangu alikuwa ni mpishi. Na nilikwambia nilianza chakula kabla ya keki.
Ehe. Ya keki.
Lakini nikaikuza keki kwa sababu niliona chakula you can be baba ntilie everywhere ambao na wengine wapo, lakini cake unawezekana ukawa uko sehemu kubwa peke yako. Kwa it means una cover watu wengi katika sehemu moja. Kwa hiyo niliamua tu kubase kule, lakini sio kwamba huku nilipaacha. Kwa mwisho wa siku nilivyoona huku kumesimama, nikasema ngoja nianzishe tena upande wangu wa pili.
Okay. Ndio, nisipaache tu.
Yeah. Yes, plan B. Yeah.
Na wakakupokea watu?
Mapokeo ni makubwa, you can tell.
Mungu ni mkubwa, yeah, I can tell.
Nashukuru Mungu, yani ni kuanza kama miaka 2 kwa sasa toka nianze Phil's Kitchen. Na tuanza kama ni small event, yani ni ka space ambayo tunafanya small event, bridal shower, baby shower. Tuna accommodate watu kwa kutumia chakula tu, hatuuzi vinywaji. Kwa hiyo walikuwa wanakuja pale, wana order, tuko 20, wanachagua menu. Tulikuwa na menu za aina mbili, 40 na 30. Tukaenda tena 50 na 60. Tunaenda kila mwaka hiyo miaka miwili.
Mnaongeza, yes.
Tulipofika 60 tukapokelewa hadi nje sasa. Kwa watu wanataka, kwa nini msicut kwenye harusi? Tunataka hata hizi huduma huko. Kwa na mimi nilisema wanipe space na muda ili nijipange. Nikianza nisianze kwa uchache.
Yeah, usianze small.
Nianze kwa ukubwa. Yes. Na Kweli niliweza kufanya hivyo. Kwa nikajipa muda, nikajikusanya kimtaji. Na ndio hiko unachokiona ambacho kinaonekana kama kina miaka 10 nyuma, lakini ni mwaka mmoja.
Na mimi sijui kama hata ni miaka 2 nakaa kama ni kitu ambayo lakini you have a lot of followers, una watu ambao wamesha kutambua kazi yako.
Ni mmoja tuseme. Yes. Kabisa.
Yeah. Unafanya marketing?
Naitumia page yangu tu. Isitoshe labda marketing nyingine yote ni ile watu wanavyokuona na kukuita.
Yes, unaambiwa marketing ni ya mdomo.
Yes, yeah. Kwa hiyo unakuta wale ndio mabalozi wako.
Hao ukishawapa service wanaenda.
Wanaenda wanaambiana, wanaambiana, wanaambiana.
Yes.
Kwa hiyo unakuwa ni kitu ambacho unakuta ni unatembea na cycle ile ambayo anakuambia mimi nilikukuta huku nikakuchukua, mimi nilikuona huku. Yeah. Na wengine wapi ambao ndio wa social media.
Siku hizi imekuwa kama trend fulani hivi, anamaliza mtu shule, anaanza kupika biriani, so, wengine ni out of passion kutoka kwa mapenzi yao, lakini wengine ni yule sasa hivi kama Phyllis alianza, sasa hivi tunaona iko mbali na mimi naweza kuenda mbali.
Yes.
What do you say about this?
Wengi ambao wanakuwa inspired na wanataka kufanya, wanataka kufanya kwa ukubwa na kwa kulazimisha, ambao mara nyingi wanaweza wakafanikiwa kwa wiki moja, wiki mbili, wiki tatu na wakadondoka kwa haraka na wakapotea.
Ndio.
Lakini akijua kama wewe kuna sehemu ulianzia chini kabisa mpaka hapo ulipofika, it means naye inabidi akae chini afanye visibility study zake za hiyo biashara anataka kuifanya. Je, huyu kama alianzia hapa na ndo kafika hapa, kwa nini mimi nianze kwa ukubwa? Kwamba nahisi nikianza kwa ukubwa ndio kutoboa, nakana kumbe hutakuwa unajua mapungufu mengi, yaani utarush zaidi bila kujua huko nyuma kuna mitihani gani inakuja.
Ya huko nyuma.
Kile mitihani ikija wakati wewe uko kwenye peak, utashindwa hata kuifanya, yaani utashindwa kuisolve.
Kuisolve.
Unaikuta unashuka tu moja kwa moja pa, kwa sababu ulianzia kileleni. Kwa hiyo inatakiwa kidogo uende na graph.
Taratibu, uanguke upande tena juu.
Yes. Uanguke upande hivyo mpaka unafika kule juu, hamna kinachokutikisa. Kwa hapo ndio maana yake sasa unakuwa unasema una maintain ile ulichokianzisha mpaka ulichokifikisha na kibaki pale pale, aidha kiendelee zaidi au kibaki kinaheshimika.
Ulishaifikiria labda unaweza kumpa mtu ambaye labda ana idea ya kufanya caterings, labda elimu ya caterings huku unawacharge, labda kuwafundisha?
Sijawahi kiukweli kumchaji mtu yoyote, ila nawapaga mawazo. Nawapa mawazo, tunaongea, ambaye unamuona kweli huyu ana yes, unazidi kumuinspire, unamweka karibu kwa sababu the cake is too big.
Ana moyo.
Kwa siku tuchukulie tu Dar labda kwa siku kuna harusi 400 na wewe harusi tatu tu unalala umechanganyikiwa.
Umechoka.
Kwa lazima utafute na wengine wale wapate, unaona.
Na riski ni ya kila mtu ya.
Kwa hiyo ni yes, kwa hiyo huwa tunawaambia, tunamuongoza, mimi nilianzia hiki, niliishia hivi, nikaja hapa. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa. Kwa hata mimi nilivyoanza, unaweza nimetoka kuzungumza hivi utasema hivi, huyu catering kaanzia wapi? Mbona kwamba miaka miwili tu kapop. No, narudi tena kama yule inabidi ajue tena historia.
Yeah.
Kaambia, mimi sijaanza miaka miwili iliyopita. Nilikuwa nafanya na mtu.
Nilianza na kitu fulani.
Kanikuza mpaka nilikofika. Ila ili nionyeshe na mimi naweza, nilianza na kitu kidogo. Sikutaka hata kuna ukubwa. Hawa watu 20 nawalisha, wanasambaza habari. Kwa hiyo sionekani tena kama huyu kaingia tu. Inaonekana huyu tulianza kumuona analisha watu 20, mara 30, leo yanaenda mpaka 1500.
100.
Kwa hiyo hivyo
You're doing such a great job, unafanya kazi nzuri na mimi najua binafsi catering sio kazi rahisi.
ndio
How many employees do you have?
kama 30.
Na ni permanent au?
Hapana, kwa sababu ya nature ya kazi zetu, mimi si run restaurant. Kusema kila siku watu wanakuja wanakula, kwa hiyo lazima. Kwa hiyo mara nyingi nawaita pale tunapokuwa tuna shughuli.
Okay, nice.
Yeah. Kwa hiyo na hao 30 ambao najua wanajua hata siku watafanya, lakini kuna siku tunazidiwa, wanatafuta na vibarua wengine ambao wapya wanakuwa coach nao ambao wanajua.
Ndo mnatafutana.
Yaani labda unapokuwa na namba kubwa ya watu au venue 3 au 4 kwa siku, kwa unahitaji msaada.
Philly, kwa mtu ambaye anakuangalia pengine wewe unamuinspire sana, unampa ushauri gani?
Asikate tamaa moja, alafu aamini kwa kile anachokiamini. Na akishaamini achukue hatua. Anapochukua hatua asikubali kupokea vikwazo afu vikamrudisha nyuma. Hakuna kitu kinaenda moja kwa moja.
Hakuna kitu rahisi.
Yes, kwa hiyo akipata kikwazo kama ameteleza mguu mmoja, wa pili umsaidie kunyanyuka aendelee, lakini sio ateleze amue kubaki pale pale. Kwa sababu anaweza akasema naweka mtaji wangu kwenye kitu fulani, siku ya kwanza hakuifurahia, akakata tamaa, akaona kumbe alikuwa anapata jaribio. Je, Utaweza?
Utaweza?
Kumbe siku ya pili kamfanyia siku ya tatu ikawa kubwa zaidi kuliko wanavyodhania. Kwa hiyo swala zima ni kutokata tamaa, kujituma na simamia kile unachokiamini. Yaani hiko ndio kikubwa, ni kipende. Kwa sababu ukifanya kitu labda ni yako ya pesa tu, ukiweka pesa mbele unaanguka haraka.
Maanake kuna siku utapata hasara ya.
Yes, zipo. Hasara zipo nyingi sana na ndio zinakuwaga za kwanza kuliko faida. Unapoanza biashara yoyote za kwanza ni hasara, then baadaye faida.
Faida.
Yes.
Ilikuchukua mwaka gani mpaka ukaanza sasa ukatulia na wewe ukasema, you know what, sasa hivi sasa ndo naona mazao ya kazi yangu?
Kwenye keki naweza nikawa nasema nayaona, kwenye chakula nahisi bado. Nahisi bado kwa maana kila siku naingiza kitu kipya. Yaani nataka niwe wa tofauti. Unajua biashara ilivyo, sio tufanane. Ili watengenezee watu choices ya kwamba mimi nahisi fulani atanifit, mimi fulani atanifit. Na ili msifanane it means inabidi uinvest.
Ukuwe tofauti.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi sijajiona, sijajitafuta nikajikagua kujiona nimeiona faida, lakini nimejitafuta nikajikagua kuona navyokuwa kwenye biashara hii.
Kwenye keki na unavokuwa na vitu ulivyojifundisha, yes.
Ya ila keki so far nashukuru Mungu. Unaweza ukakaa ukaona kuna kitu kinaendelea
Lakini pia ni muda, maanake keki umeanza, you are well experienced, umeanza zamani.
sana. March hii nadhani 21 bibi harusi na bwana harusi wangu wa kwanza timiza miaka 22 ya ndoa. Kwa hiyo utajua jinsi gani nimeanza zamani sana.
Oh. Kwa hiyo wewe uko kwenye hii industry kwa miaka mingapi sasa hivi?
Mingi sana, niseme niyo 22 kwenye upande wa keki.
Ulianza ukikuwa na miaka mingapi?
Mdogo sana 12, lakini si haikuwa biashara.
Rasmi ukasema hii ndo biashara nataka kuanza.
Niliingizwa kwa maana ya kwamba kali nikwambia tulikuwa tunapikia na wenyewe nyumbani. Kwa hiyo watu walivyoona fulani, we jirani yangu umeona, ananiambia wewe unaweza. Mimi birthday ya mwanangu siku fulani nifanyie. Kwa wale ndio wanakuingiza kwenye biashara bila wewe kujua. Kaona wewe hujui, unaambia tuleta mayai, leta nini, unamtengenezea na kupoza 2000, unashukuru. Kwa hiyo imeenda ikawa hivyo, wanaambiana mpaka mtu akamwambia mimi na harusi. Sasa hiyo ndio mitihani ambayo nilikutana nayo huko. Kwa hiyo sikufanya keki ya ajabu wala haikuwa keki kubwa, lakini kipindi hiyo ilionekana kubwa.
Kubwa, yes.
Na sasa hivi ukiiona utataka. Ipo hata kwenye post, ukitembelea chini utaiona.
Ndo keki yako ya kwanza ya harusi.
Ya kwanza ya harusi ipo. Kwa hiyo na ile ni wao kuniamini. Kwa hiyo ndio kitu kikubwa sana ambacho kwenye biashara kinatakiwa kifanyike, watu kukuamini kwenye kile unachokifanya.
Kukuamini, yes.
Kwa hiyo waliniamini wakaniambia utatengeneza keki yetu ya harusi. Nataka ni send off na harusi. Na nikafanya.
Na ulishakuwa umeshawatengenezea birthday au ndo
Tayari nishaanza kuonekana kwenye hizo birthday. Kwa zamani
na ndo mara yao kwa hiyo yani wajai kulaga keki yako wewe?
wamewahi kwa sababu wameshaziona huko mtaani.
Okay, nice.
Yes. Kwa nguvu kubwa ilitoka kwa wenyewe wateja na nyingine ilitoka kwa hawa watu ambao ndio tuseme wapambaji au tunaita maplana, hizi sijui tusemeje. Hawakuwa hivyo kama walivyokuwa hivi.
Sasa hivi
Ila wao walikuwa wanasema ukitaka kitu fulani kwa fulani.
nenda kwa mtu fulani.
Kwa wale ndio wametukuza mpaka leo na tuna appreciate michango yao.
Nice. Philly, tell me about, niambie kuhusu your Adorable Wedding Fair.
Adorable Wedding Trade Fair ni platform moja nzuri sana kwa hapa Tanzania, especially kwa service providers wa harusi, yani wale ambao wanahusika na mambo ya mavazi za maharusi, watu wa makeup artist, wedding planners, watu wa honeymooners, ma MCs, cakes, caterer, hao wanaofanya cocktail, mocktail, sawa, wanakutana kwa pamoja, wanauza bidhaa zao kulingana na ufanisi tofauti tofauti.
Okay. My MC. Okay.
Ambapo hii platform imeonekana kwa sasa hivi Tanzania ni platform kubwa sana, ambapo season hii inaenda kufanyika na mara nyingi inafanyika pale Mlimani City. Ina push kwa vendors kuonekana kwenye jamii zile huduma wanazozitoa. At the same time inawapush watarajiwa kwenda kutafuta huduma kwa vendors tofauti tofauti ambao pengine walikuwa hawaonekani, ila pale wanapata nafasi ya kuonana kwa wepesi na wale wanakuwa wanajielezea.
Ndio. Ya kuwajua.
Yani hapa mimi naweza kuwa na shida na keki na mimi. Kuna tofauti wa kunikuta kwenye maonesho nikijaribu kuelezea mass ile production yangu nayoifanya, na kuna tofauti unavyokuja ofisini unanikuta keki bei gani?
Kweli.
Unaona eh?
Na kujibu tu hivyo, yeah.
Yes. Kule kunakuwa kidogo kuna professionalism kubwa ya watu kuelezea jinsi zile huduma zao wanavyozitoa. Kwa hata maharusi watarajiwa wanapata nafasi ya kujua kwamba ikifika kipindi chao wanaenda wapi kwa huduma hii, wanaenda wapi kwa huduma hii.
Nice. Wanaenda wapi?
Kwa wanapata chances ya kuchagua best vendors ambao watawafanyia huduma zao kwenye events zao.
Na normally kwa hiyo inakuwa ni kama ile maonyesho ya Sabasaba inakuwa ina showcase hii makeki.
Yes, wale maorganizer wanatengeneza booth ambazo kila vendors anachukua na booth yake.
Yes.
Hata wewe unaweza ukaweka, umeona. Kwa hiyo ile booth yako sasa unaweka watu, vipeperushi, una showcase vitu vyako. Kwa hiyo pale ndo tunapata maelezo to the fullest kuliko unapofika ofisini au unapokutana na wewe kwenye simu. Mara nyingi wengi wanaishaga kwenye simu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri sana kwa maharusi watarajiwa, kwa watu wote ambao wanafanya events, sio tu harusi, lakini events tofauti tofauti, kupata service providers ambao wanajitambua kwenye tasnia.
Na wewe umeshiriki, huu ni mwaka wako ngapi?
Mimi mwaka huu nikishiriki utakuwa wa tatu.
Nice.
Ya, Yes, tena mimi mwaka wa kwanza kushiriki tu nilikuwa awarded best wedding cake maker of the year 2099.
Umeona matunda yake. Nice.
2099, 19, 19 nadhani.
19.
Yes. Yeah.
Really nice. Inakujengea na wewe jina lako and what pia kuna, unajua kuna watu hamwezi kuwajua mpaka no matter how much umejibrand, lakini hiyo ndio sehemu ya nyie kukutana.
Kabisa, kabisa. Yes. Kubwa kabisa, ni platform kubwa sana, ni kweli kabisa.
Yes. Hii safari inafanyika lini?
Mlimani City kuanzia tarehe 28 mpaka 30, ambapo ni itakuwa Ijumaa, huwa ni Jumamosi na siku ya mwisho ni Jumapili.
Yeah, okay. Na ni saa ngapi?
Ni asubuhi saa 3 mpaka saa 2 usiku. Na ile siku ya mwisho kidogo inakuwa ni ndefu na ni nzuri sana. Pale kuna maharusi ambao wanashinda kufanyiwa harusi yao bure kupitia vendors ambao wako mule mule, anapata keki, wedding gown, venue, kila kitu bure.
Mule mule. Nice.
Kwa hiyo kuna
Na pia mmewarahisishia sana.
yes. Kwa kifupi sio maonyesho ya kukosa na ni makubwa sana.
Fili, asante sana kwa kuja. Mtazamaji, Fili anakuambia ndoto zako usizipotezee, zitilie manani, na ukishazitilia manani zifanyie kazi. Anza kufanya kazi. Kile kitu ambacho kinakuja tu kichwani kwako kwamba mimi naweza kupika kama labda Alia. Pika, jaribu kupika. Leo utakosea, kesho utakosea, lakini kesho kutwa utaishia kupatia.
Sasa.
Jamani, asante sana kwa kuja. Naona hata ndo mimi nakwambia huwa naongeaga sana, tunasahau hata kula, lakini I know tutaendelea kula baada ya hapa.
Asante pia.
Mtazamaji, mimi mpaka hapo sina la ziada. Ulikuwa na mimi Alia Abdulaziz. Tumeanza kutengeneza kuanzia chips masala, tukatengeneza mishikaki yetu ya kuku, lakini pia tumeweza kujifundisha vitu vingi kupitia Philly's Kitchen. Binafsi I'm very inspired na I believe hata wewe umeshajifundisha vitu vingi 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 sana. Mimi hizi vitu tunaweza kuzipata vyote kupitia Twende Jikoni. Mimi sina la ziada, ulikuwa na mimi Alia Abdulaziz. Until next time, kila Ijumaa saa 1 usiku mpaka saa 2 usiku. Karibu katika ulimwengu wa mahanjumati. Hapa tunapika kila aina ya mahanjumati. Tusivyo wachoyo, tunapika, tunapakua, alafu tunawaita wale mastaa tunaowapenda na kuenjoy story zao. Waonje vyakula vyetu vimewiva, ni tamu au wanaonaje? Yote haya unaweza kujua kupitia kipindi chetu pendwa cha Twende Jikoni.